Siku chache baada ya kusherehekea sikukuu ya Kristo Mfalme na ikiwa imebaki juma moja kumaliza mwaka wa kanisa, waamini wamehimizwa kumng'ang'ania Mungu ili awaepushe na mahangaiko ya duniani. Mwandishi wetu Edvesta Tarimo na taarifa zaidi.
Ni katika adhimisho la misa takatifu kwa wahitimu wa masomo ya Biblia katika kituo cha sala cha Agape Center jijini Dar es Salaam. Katika homilia yake, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mwashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, amesema nyakati hizi zilizojaa mahangaiko ya kila aina, jamii inatakiwa kumwongokea Mungu kwa kutenda mema na kuishi neno lake.
Na leo tunapotafakari hili neno la Mungu katika siku za mwisho za mwaka wa kanisa, na waalika tumng'ang'anie Mungu. Tumng'ang'anie nani? Mungu. Misa hii tunayoadhimisha ni misa ya shukrani. Tunayo mengi ya kumshukuru Mungu. Kila mtu peke yake katika mwendo wa maisha yake. Mungu ndiye ametuongoza tangu tulipoanza mwaka wa kanisa mwaka jana, na sasa tunafikia ukingoni. Asante Mungu. Bila shaka katika mtiririko wa mwaka wa kanisa changamoto zitakuwa zimekuwepo, maradhi yatakuwa yamekuwepo, mahangaiko ya maisha yatakuwa yamekuwepo, na pengine hata misiba. Lakini pamoja na yote, tuko hapa, tuko hai kwa kuwa Mungu ametuwezesha, kwa kuwa Mungu ametujalia.
Baadhi ya wahitimu hao wakapata fursa ya kuelezea namna ambavyo watakwenda kuishi kile walichokipata darasani.
Kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee katika kuhitimu shule hii ya ufuasi na Biblia katika uenezaji Injili. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Baba Askofu ambaye amekuja leo pamoja nasi katika adhimisho la misa takatifu, na neno ambalo ametupatia siku ya leo sisi wahitimu ni njia ya kutembelea siku zote za maisha yangu na siku zote za utume wangu.
Kwangu ni siku ya pekee ambayo hata ninaposimulia basi nashindwa nianzie wapi. Toka nilipoingia hapa miezi mitatu hizi zimekuwa ni miezi ambazo zina changamoto mbalimbali, lakini tukio la leo ni tukio ambalo nimemuona Mungu.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa siku ya pekee sana. Ni rahisi sana kuongea mambo mengi, lakini kikubwa namshukuru Mungu sana. Na pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nasaha ambazo ametoa Baba Askofu Mkuu siku ya leo kwa ajili yetu. Na ni maneno mazito sana aliyotuambia kwamba ametumia sentensi ngumu kidogo kwamba tusivimbe vichwa. Maana yake kwamba kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa mno.
Mkurugenzi wa kituo cha sala cha Agape Center, Padre Elieni Sioni, misionari wa Afrika, amewasisitiza wahitimu hao kujinyenyekesha kwa yale watakayofanya kwa kuwa na nyuso za furaha kwa watakaowahudumia kiroho.
Sasa hii ukienda kuhubiri na unatabasamu, watu wote watakukaribia. Umesikia? Kwa hiyo endeleeni, kumbukeni maneno hayo.
Aidha, Askofu Mkuu Ruwa'ichi amewaasa wahitimu hao kutambua safari ya kuhitimu kuwa sio mwanzo wa safari, bali waendelee kuyaishi na kushuhudia neno la Mungu.
Kuna jambo nilisema wakati wa mahubiri. Nisema kwamba mnatunukiwa, lakini safari ya kujifunza inaendelea. Kwa hiyo ili uweze kuendelea kujifunza, uwe mnyofu, uwe msikivu, uwe na utulivu wa nafsi.
Ni shule ya 28 ya masomo ya Biblia katika Kanisa Katoliki ambapo jumla ya wanafunzi 17 wamehitimu baada ya kukaa darasani kwa kipindi kisichopungua miezi mitatu. Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.